Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa siku hii ya leo. Tuanze kukupekulia Kurasa na hili. Wakazi wa kata ya Majohe katika mtaa wa Viwege jijini Dar es Salaam wameiomba serikali wasaidie kujenga daraja la mto Nyamalonda kutokana na hatari ya kupoteza maisha baada ya daraja la muda lililokuwepo kusombwa na maji. Wakizungumza na Kurasa wakazi hao, huku wengine wakiangua vilio, wamesema kutokana na changamoto hiyo inawalazimu kuamka mapema ili kuwavusha watoto waende shule, huku hatari ikiwa kubwa kutokana na kuongezeka kwa maji kipindi hiki cha mvua za El Nino.
Huu mto ni unaounganisha baina ya mji wa huku na huku. Kwa hiyo wanafunzi wa shule wengi, wengine wanasoma huku wanafunzi na wengine wanasoma huku. Kwa hiyo inaponyesha mvua kubwa inakuwa ni tatizo, na wakati mwingine wanatuletea maafa. Hivi karibuni kuna mtu mmoja hapa siku mbili tatu zilizopita amefariki, na inakuwa ni shida kubwa sana kuvusha watoto. Kwa hiyo wito wetu kwa serikali, tunaiomba serikali itusaidie, itujengee daraja.
Wazazi tumeshindwa kwenda makazini, tumekuja hapa kwa ajili ya kuvusha watoto. Kwa hiyo tunaiomba sana sisi raia wa Kinyamwezi na Viwege pamoja na Zavara, tunaiomba serikali ya Mama Samia, tunajua ni sikivu, iweze kuja kutusaidia.
Watoto wanapata tabu, mvua kama hivi tunapata tabu kuwavusha watoto tangu saa 12 asubuhi tunawavusha watoto, hatuendi kazini wala nini kwa ajili ya mvua, maji moja kwa moja.
Tuendelee na Kurasa. Baadhi ya abiria na madereva katika stendi ya mabasi ya Nyegezi jijini Mwanza wamepongeza kipimo cha kubaini iwapo dereva ametumia kilevi, kwani itapunguza ajali zinazosababishwa na matumizi ya vileo kabla ya kuendesha gari. Wakizungumza na Kurasa, wamesema tabia ya ulevi kwa baadhi ya madereva imekuwa sababu mojawapo ya ajali, huku mkuu wa kitengo cha usalama barabarani mkoa wa Mwanza Sunday Ibrahim amesema upimaji huo utakuwa endelevu.
Wanawapima madereva kabla gari halijaondoka, akachunguzwe kile kifaa, apimwe, achunguzwe kama kuna kilevi ametumia. Lakini wakifika kule mizani wanapopima magari, na pia wawe wanapimwa, yani kwa vifaa maalum, anachunguzwa kwamba je, ametumia kilevi chochote.
90% ni kwamba serikali iendelee kutumia hivyo vyombo vya ulevi kupima madereva na kuzingatia kanuni za usalama barabarani.
Vipima ulevi tunavyo, sio kwa leo tu, kwa maana viko siku zote. Tumejitahidi kupima ulevi lakini hatukupata dereva hata mmoja mwenye dalili yoyote ya ulevi. Kwa hiyo madereva pia naye pia wana uelewa wa hilo, tunawapongeza pia kwa sababu hatujabaini yoyote. Tumefanya ukaguzi wa kushtukiza.
Tumalizie Kurasa na hili. Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Biteko ameitaka Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA pamoja na Wizara ya Fedha kuimarisha ushirikiano na Watanzania hasa wafanyabiashara kwa kuweka mahusiano mazuri kama mtoa huduma na mpokea huduma kwa kutoa elimu ya mlipa kodi kwa Watanzania. Waziri Biteko ameyasema hayo jijini Dar es Salaam, huku naibu waziri wa Fedha na Mipango Hamadi Chande amewataka Watanzania kuwa wazalendo katika utoaji kodi kwa kuchangia ujenzi wa taifa. Na kamishna mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA Alfayo Kidata amesema katika mwaka wa fedha 2022-2023 TRA imekusanya kodi shilingi trilioni 24.1 sawa na asilimia 97.6 katika utendaji wa kufikia lengo la kukusanya trilioni 24.76.
Mheshimiwa Rais anataka kila anayestahili kulipa kodi alipe, lakini alipe bila msukosuko. Kama inabidi basi iwe hivyo, lakini yeye aliye mwema aone raha ya kulipa kodi badala ya kujificha na kusema wameondoka. Kama wameondoka niambieni nije. Hiyo haitatusaidia.
Hii ni siku ya kipekee ambapo tunakutana hapa kutoa shukrani zetu za dhati kwa wale waliojitolea kwa dhati kusaidia ukuaji wa uchumi wetu kwa dhati kupitia kulipa kodi stahiki kwa wakati na bila shuruti, yani kwa hiari zao.
Katika mwaka wa fedha 2022/23 mamlaka ilifanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi trilioni 24.11 sawa na ufanisi wa asilimia 97.4 ya lengo la kukusanya trilioni 24.76. Makusanyo haya yalikuwa ni sawa na ongezeko la asilimia 8.2 ikilinganishwa na makusanyo ya kipindi kama hicho kwa mwaka wa fedha 2021/22.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa siku hii ya leo.
Tafadhali usikose kutazama Kurasa. Kwa niaba ya wote waliokufanikishia Kurasa, jina langu ni Onesmo Milanzi. Endelea kuitazama East Africa TV.